Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Maonyesho ya nanenane mwaka 2024 yanatarajiwa kufanyika jijini Dodoma mara baada ya kufanyika kwa miaka mitatu mfululizo jijini Mbeya. Na hapa kama unavyojionea, nyomi lilikuwa ni kubwa kweli kweli kwenye maonyesho ya kanda ya kati ikijumuisha mikoa ya Singida na Dodoma kwa mwaka huu wa 2023. Huku naibu waziri wa ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Patrobas Katambi akieleza namna ambavyo maonyesho haya yamenoga.
Yametengwa mahususi kwa ajili ya shughuli kubwa za kilimo. Kwa hiyo ni jitihada ambazo Mheshimiwa Rais amekwisha kufanya, lakini pia ameeleza vizuri hapa Mheshimiwa Serukamba, mkuu wetu wa mkoa wa Singida, kwamba hata katika bajeti ya kilimo unaweza kuona sasa tunaenda karibia trilioni 1, na ukiangalia katika mwaka wa fedha, fedha iliyotengwa ni zaidi ya bilioni 950, lakini ukichukua gharama na fedha nyingine ambazo haziingii za kibajeti, nadhani tunaenda zaidi ya trilioni 1. Kwa hiyo hizi ni jitihada lakini pia za makusudi za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuhakikisha kwamba katika sekta ya kilimo kwa kweli tunakuwa nchi kiongozi katika masuala ya kilimo. Ndugu wananchi, napenda kuwafahamisha kuwa katika kufanya hivyo pia tunayo ardhi ya kutosha kama nchi yenye rutuba na kuwa kwenye nafasi nzuri ya kulisha nchi nyingine katika ukanda wetu wa Afrika na hasa Afrika Mashariki, kati ya hivyo kupunguza umaskini. Kwa tukitumia vizuri ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi, kwa kweli ukiangalia kwa nchi zinazotuzunguka zote nane katika ukanda wa Afrika Mashariki, sisi ndio tuna ardhi kubwa, ina utajiri mkubwa wa virutubisho, lakini pia ni ardhi kubwa inaweza kutumika kwa mifumo yote, iwe umwagiliaji au kilimo ambacho kinatokana na misimu ya mvua. Kwa hiyo tukitumia teknolojia vizuri na tukatumia vizuri vyuo na fedha nyingi ambazo zimewekwa na serikali katika kusomesha wataalamu, lakini pia kufanya tafiti mbalimbali, tunaweza tukajikuta kwamba katika nchi zote nane sisi ndio tukawa kinara wa uzalishaji wa mazao ya kilimo, mifugo, lakini pia mazao mengine yanayotokana na katika mnyororo wa thamani wa kilimo. Imebainishwa pia kuwa uwekezaji katika sekta hizi una matokeo mapana ya kiuchumi na kijamii mara nne ya uwekezaji katika sekta nyingine. Hii ni kwa sababu washiriki ni zaidi ya asilimia 80 katika mnyororo wa thamani unaotokana na sekta hii na ni mrefu sana na mpana kama jinsi ambavyo nimesema hapo awali. Nimeona pale kuna vijana ambao wanafuga kuku kwa miezi 3, yule kuku alikuwa na kilo 4 takriban 5. Lakini pia leo nimeshuhudia kwa mara yangu ya kwanza tangu nizaliwe kuku wanauzwa shilingi milioni 1. Wapigieni makofi sana mapinduzi haya makubwa. Nimeshuhudia sio kuku amepigwa mnada, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yaani ni kuku mmoja. Yaani nimejitafakari sana, na anaitwa Kuchi au ni Chiku? Huyu kuku anaitwa Kuchi. Sio kamuita Chiku. Akina Chiku mnisamee. Huyu anaitwa Kuchi. Ni Kuchi? Kuchi. Ni kuku mmoja, sio mkubwa, pengine anaweza kuwa saizi yangu, kwa sababu mimi katambi unaniona sina kitambi, saizi yangu ni saizi pengine kama ya yule kuku. Lakini kuku mmoja shilingi milioni 1. Na wameniambia pale wamenunuliwa kuku kama watano, mwingine 700,000, mwingine 600,000, na kuna wa milioni 1 ambao wameenda kama watatu. Sasa nikaanza kujiuliza, hivi kumbe tunahangaika na mambo makubwa sana. Ukiwa na banda lako moja lina kuku 10, tayari mtaji wako pale haupungui milioni 9, milioni 10. Sasa kumbe ni maeneo ambayo tunaweza tukachangamkia na haya mambo yanawezekana na soko lipo. Kwa sababu mimi nilifikiri kwamba anauza kuku milioni 1, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulinivuta mkono. Mheshimiwa Serukamba, Mheshimiwa Senyamule na Mheshimiwa DC mwenyeji akanishika mkono akamwambia, njoo uone maajabu ya dunia. Na kweli kwa mara ya kwanza Katambi mimi Msukuma nimeona kuku Dodoma anayeuzwa shilingi milioni 1. Pigeni makofi serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kitu cha ajabu. Lakini pia wapo wengine wameonyesha pale mifugo mizuri, lakini pia mazao ya ajabu. Na kwa mara ya kwanza leo nimeona alizeti nyeupe ndogo ndogo Mheshimiwa kwambia imetoka Singida. Ile alizeti sikuwahi kujua kama ni kuna alizeti na kama miba miba hivi. Sasa kuna maajabu mengi kule, kumbe tungeweza kupita tukaweza kujionea. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha kwamba ndugu zangu, tushiriki katika kilimo, wakati ni sasa na ni wakati wa tija ambapo serikali yetu inazidi kufungua mipaka na inazidi kuhakikisha wakulima wanapata manufaa makubwa. Na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo umeona katika mikakati ambayo anaiweka yeye na wizara yake, lakini pia taasisi na sekta zake. Lakini pia mumpigie makofi sana kijana wenu Anthony Peter Mavunde ambaye ni naibu waziri katika Wizara ya Kilimo na ni mbunge kijana mzawa wa Dodoma, mgogo mwenye akili nyingi, mpigieni makofi. Ndio mbunge wenu, lakini ni mbunge ambaye ameweza kuhamasisha serikali. Pale Chinangali kuna zaidi ya bilioni 500 mheshimiwa, inawekwa hapa Dodoma kuanzisha mashamba ya darasa na imekwisha kuanza katika mfumo wa BBT, lakini pia maeneo mengine. Sasa msipompigia makofi utakuwa ni wivu binafsi. Mwambie jirani yako tupiga makofi kwa sababu kijana anaupiga mwingi. Mavunde oye! Kwa hiyo ndio utaratibu huo, lakini wameendelea kuhakikisha kwamba wanafanya mambo mazuri kwa ajili ya tija ya taifa, lakini pia wananchi wao kwa ujumla. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, tuendelee pia tutunze mazingira yetu kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Mmomonyoko wa udongo, kuepuka matumizi mabaya ya kemikali, tuache ukataji wa miti ovyo.
Maonyesho haya yamesimamiwa na wakuu wa mikoa ya Dodoma pamoja na Singida, akiwemo Rosemary Senyamule kwa upande wa Dodoma na Singida Peter Serukamba, ambao awali walikuwa na haya ya kueleza.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwekeza miundombinu mikubwa na ya kisasa katika sekta ya kilimo ikiwepo mabwawa ya umwagiliaji, na tumeambiwa mwaka huu katika bajeti kila halmashauri itapata visima vya kumwagilia 150 kila halmashauri. Kwa hiyo Dodoma tumejipanga kuvipokea na kuhimiza wakulima kutumia teknolojia hiyo ili waweze kuhakikisha wanapata mazao kwa tija. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, najua mwaka huu maonyesho yetu yamezidi kuimarika kulinganisha na miaka mingine, hasa kwa kuongeza siku za mazao maalum ambayo imepata mwitikio mkubwa. Siku ya alizeti ilikuwa na mwitikio mkubwa wa watu, siku ya mtama ilikuwa na mwitikio mkubwa wa watu, vile vile siku ya nyama choma, kwa maana ya kuimarisha sekta ya mifugo. Umetembelea baadhi ya mabanda, lakini ukitembelea uwanja mzima kila siku kunazidi kuongezeka na kuwa na ubora zaidi. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana Wizara ya Kilimo kwa juhudi kubwa ya Mheshimiwa Rais, ambapo amedhamiria mkoa wa Dodoma na mkoa wa Mbeya kuwa na sehemu kama makao makuu ya maonyesho ya Nane Nane. Kwa hiyo sasa hivi wanaandaa kujenga miundombinu ya kisasa ili kuimarisha maonyesho haya yawe endelevu, yasiwe yanangoja Nane Nane peke yake. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maono makubwa, lakini Wizara ya Kilimo pia tunawapongeza sana kwa kukimbia mbio kama anazokimbia Mheshimiwa Rais.
Ndugu mgeni rasmi, pato la mkoa wa Singida linategemea sana sekta ya kilimo na mifugo. 80% ya wananchi wetu wameajiriwa katika hizi sekta. Kutokana na sababu hizo, maonyesho haya yamekuwa ni chachu katika kusukuma maendeleo yao kwa kutumia teknolojia mbalimbali zilizoonyeshwa hapa kwenye maonyesho haya. Aidha, wakulima na wafugaji wetu wamepata fursa kushiriki katika kongamano ya mazao ya alizeti, mtama na kuku na kutembelea mabanda ya maonyesho mbalimbali. Ni mategemeo yetu kwamba elimu waliopata kupitia makongamano haya imewasaidia kutambua fursa zilizopo katika kuongeza tija katika uzalishaji hususan wa mazao ya kilimo na mifugo. Ni imani yetu kwamba watakuwa mabalozi kwa wakulima na wafugaji wengine huko wanakorudi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio makubwa ambayo mkoa unapata kupitia sekta hii za changamoto chache zinazopelekea kupunguza uzalishaji iwapo mabadiliko ikiwepo mabadiliko ya tabia nchi yanayoelekea uwepo kutokuwa na mvua zenye mtawanyiko maalum. Mkoa unaendelea na juhudi za kutatua changamoto hizo kwa kuhimiza kilimo cha umwagiliaji katika skimu za umwagiliaji zilizopo na kusimamia ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji ili kufanikisha ongezeko la usalama wa chakula na kipato kwa wakulima.
Aidha, wananchi wanaendelea kujengewa uwezo wa kutambua na kulima mazao yanayotumia maji kwa ufanisi, kutumia mbegu bora zenye kukomaa kwa muda mfupi.
Mwananchi Digital imezungumza na baadhi ya washiriki wa maonyesho haya kanda ya kati ambao wanaeleza kilichowafurahisha na namna walivyojipanga kwa maonyesho yajayo.
Asante. Kwa jina naitwa Beatrice Baltazari, ni afisa uhusiano wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Tuko hapa katika maonyesho ya wakulima ya nanenane kanda ya kati Dodoma, na Chuo Kikuu cha Dodoma tumekuja na vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na programu zetu ambazo tunazitoa pale Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini tumekuja na bunifu mbalimbali ambazo zimefanywa na wanafunzi na walimu wetu, ikiwa ni pamoja na bunifu hizi zinasaidia katika kuongeza thamani kwenye kilimo. Sisi Chuo Kikuu cha Dodoma tumekuwa washindi wa kwanza kwa taasisi za elimu ya juu katika maonyesho haya ya nanenane, na siri kubwa ya ushindi wetu ni kwamba kile ambacho tumekuja nacho hapa, kwa kweli bunifu tulizokuja nazo ni za teknolojia hali ya juu ambazo zinamsaidia mkulima kuongeza thamani katika ukulima wake. Lakini pia katika maonyesho haya tunatoa huduma za afya. Utaona katika banda letu la hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma wateja wananchi wamekuwa wakimiminika kwa wingi sana toka asubuhi kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali za afya. Lakini pia tuna kikundi chetu cha sanaa hapa ambacho kimekuwa kikiendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya ukulima wa kisasa na ukulima bora, ambapo pia katika kikundi hiki tumeona wananchi kwa wingi sana wakizunguka katika ili eneo kwa ajili ya kupata huduma, lakini pia kupata zile jumbe ambazo zinatokana na zile sanaa ambazo wanazifikisha katika jamii. Kama Chuo Kikuu cha Dodoma, ushindi huu unatupa hamasa ya kufanya vizuri zaidi. Mwakani tutakuja na mambo makubwa zaidi na wananchi wategemee kupata mambo makubwa zaidi, teknolojia za hali ya juu zaidi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.
Langelika Kalebi ni zonal manager Pass Trust. Lakini vile vile baada ya kuona kwamba kuna namna fulani ya ukakasi kupitia kwenye vyombo vya taasisi ya fedha kwamba kurahisisha mambo, taasisi ya Pass Leasing ilianzishwa, ni kampuni tanzu ya Pass Trust ilianzishwa ili kurahisisha upatikanaji wa hizi zana za kilimo. Kwa hiyo niko hapa leo nikiwakilisha viongozi wangu hao kutoa matrekta kwa wakulima wetu, takriban wakulima wako 10, lakini tumefarijika sana kwa sababu nia pia ya Mheshimiwa Rais na kama ilivyo kauli kuu, vijana na wakina mama wanachochea ukuaji wa uchumi. Leo tumefurahi kuna mwanamama na kijana ambaye ni chini, wote ni vijana chini ya miaka 35, tumewakabidhi wakiunganika na wenziwe 8. Kwa hiyo tumetoa matrekta 10. Sisi tunaendelea kuchochea kilimo chenye tija, kilimo ambacho kinatumia teknolojia, machinery mbalimbali. Kwa hiyo tuko hapa kuhamasisha watu watumie fursa hii ya PASS. Ni mikopo ambayo inatumia dhamana. Kama nilivyosema ndugu tangazaji, dhamana zinapitia kwa taasisi yetu ya Pass Trust na dhamana zinapitia kwenye mabenki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Leo tumefarijika, Mheshimiwa Rais ametangaza kwamba mwaka ujao nanenane itafanyika Dodoma. Kwa hiyo tuko kifua mbele kujiandaa kuja hapa Dodoma kutia chachu na kuona jinsi gani tunawahamasisha wakulima wetu wafanye kilimo cha tija, wapate zana za kilimo, wapate mitaji, mikopo ambayo dhamana zetu zinaanzia 20% ya mkopo mpaka 60%. Lakini pale mradi unakuwa unamilikiwa na kijana au mwanamama, kijana asiyezidi miaka 35 au mwanamama, au inazingatia ukuaji wa kijani, utunzaji wa mazingira, basi tunatoa dhamana mpaka 80%. Basi ni budi ndugu zangu wakulima tuunganike na PASS ili tufanye kilimo chenye tija na mwisho wa siku tuboreshe maisha kupitia mapinduzi ya kilimo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Waipa zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.